Msingi vile vile nitapendekeza mpango wa kujenga daraja kutoka Udinde kwenda Rukwa. Pana mto kubwa sana na imekuwa mkubwa kweli kweli.
Mm.
Hata juzi wakati tunachukua nguzo kutoka Udinde kwenda Rukwa, niliamua mimi mwenyewe kutoa shilingi 200,000 kuwapa wananchi wabebe nguzo mabegani wazivushe kutoka Udinde kwenda Rukwa, na
Naam.
Mm.
wamefanikiwa kubeba karibuni nguzo 50. Kwa ni begani.
Begani.
Ni furaha iliyoje.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo upande wa barabara tumekaa hivyo. Lakini niseme jambo moja.
Ndio.
Mm.
Kuna barabara ya kutoka Mbalizi. Hata juzi nimeongea na waziri, anasema bana, tulishaifanyia upembuzi tayari yakinifu kutoka Mbalizi mpaka Garula.
Mm. Mm.
Tunachosubiria mheshimiwa, tukishapata fedha tu mafundi wanaanza kazi.
Mm.
Kwa hiyo nataka tu niwaambie tu wananchi wa jimbo la Songwe wawe na subira.
Mm.
Ni mradi mkubwa kutengeneza barabara ya lami kutoka Mbalizi mpaka Mkwajuni kilomita 91.
Mm.
Ni jambo lazima utulie kidogo.
Pake fanyiwe hiyo feasibility study.
Upembuzi yakinifu.
Pembuzi yakinifu.
Upembuzi yakinifu ulishakamilika, kwa hiyo tuwe na nani.
Mm.
Lakini upande mwingine ni upande wa afya.
Eh.
Naam.
Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, ametupatia fedha. Kwanza tulipopata wilaya tumejenga tayari hospitali ya wilaya pale Mkwajuni,
Mm.
Mm.
Kaloleni. Hospitali ya wilaya inaendelea na nadhani mwezi wa pili tunaweza tukaanza kuitumia. Ilikuwa tuanze mwezi wa 12 huu, lakini nadhani mafundi wamechelewa kama unavyofahamu mambo ya ujenzi.
Ndio.
Lakini kwa ujumla mwezi wa pili tutaifungua hiyo hospitali ya wilaya.
Sawa sawa. Hiyo nani hospitali ya wilaya pale.
Lakini vile vile tumepata fedha milioni 800 kwa mwaka huu. Yaani mwaka huu, mwaka jana mwaka huu tumepata fedha nyingi kutoka serikali kuu.
Jimbo la Songwe. Mm.
Jimbo la Songwe tunajenga vituo vya afya viwili.
Mm.
Kituo cha afya Mbuyuni pale Mbuyuni na Chang'ombe, lakini na kituo cha afya Magamba ambao wanaita Ilazo wao wameamua kuita hilo jina. Lakini mimi nasema angalau kituo cha afya kata ya Magamba.
Okay.
Kwa hiyo vile vile tuna vituo vya afya viwili.
Sawa sawa.
Lakini si hivyo tu, hata zahanati mwaka huu tumemaliza zahanati ya Rukwa, tumemaliza zahanati ya Some, tumemaliza zahanati ya Wanzani, tumemaliza zahanati za Isanzu, na hivyo ndivyo zahanati ya Patamela, na hivyo ninavyosema kwa kweli vimefunguliwa na tunapeleka tayari waganga ili wananchi waweze kupata huduma, pamoja na zahanati ya Some na Rukwa.
Mm.
Mm.
Jambo lingine ambalo sasa hili na mimi mwenyewe binafsi niliahidi kulifanya ni kujenga masoko kila kata. Kwa kweli bado kata moja tu ya Ngwala ambayo na yenyewe nimeahidi, nadhani wiki ijayo naweza nikafika pale Mkwajuni nikafanya fanya kikao kidogo cha mfuko wa jimbo, nitachota kahela kidogo, nitawajengea na wao soko kata ya Ngwala.
Mm.
Lakini
Kwa hiyo kwenye kata zingine zote umeshajenga.
kata zingine zote nimeshajenga masoko, ukiacha kata ya Mkwajuni ambao walikuwa wana soko tayari.
Mm. Sawa.
Okay.
Ah.
Kwa hiyo kwa ujumla nakwenda katika mfumo huo kwamba kwa kweli nimetekeleza.
Mm.
Labda tuje na kwenye swala la michezo.
Michezo.
Michezo kwa ujumla niliahidi kwamba tutapata timu ya wilaya.
Naam.
Lakini ya wilaya mwaka jana niliweka Murugo Cup, nikaselect timu kama 4 zikaja pale wilayani zikafanya ushindani.
Timu ya wilaya. Mm.
Tukajaribu kuselect timu ya wilaya lakini hatukufanikiwa kutokana na matatizo ya kijiografia. Unajua mimi kata zangu ziko very scattered. Unakuta kilomita 40 kutoka Kapala kwenda Ngwala wapi.
Ya. Mm. Ndo unapata kata nyingine ya. Mm.
Lakini nadhani mwaka ujao nitajitahidi. Lakini kikubwa ambacho kilikuwa kinasumbua vile vile ni kupata uwanja mzuri.
Mm.
Naam.
Sasa ule uwanja uliouona ule saizi mimi nimeamua kuubadilisha.
Mm.
Maanake magoli yalikuwa yanaangalia mashariki magharibi.
Ya, ilikuwa ni tofauti sana.
Sasa hivi magoli lazima tuyabadilishe yawe ni kaskazini na kusini.
Mm. Ya. Mm.
Tukiangalia upande wa kaskazini ule ulikuwa kweli una kilima, lakini nimechukua bulldozer, mawiloda haya, maskaveta, kwa kweli yametengeneza uwanja.
Naam, naam. Mm.
Sasa hivi nimepata level. Hivi ninavyosema nasubiria greda baada ya siku mbili tatu waje wanisawazishie sana ili tuweze kupanda nyasi. Kwa hiyo ni uwanja mzuri sana tumepata pale Mkwajuni.
Okay.
Sawa.
Sawa, safi sana.
Bwana, muda wetu umekimbia mheshimiwa. Sasa tutarejea kwa ajili ya kuja kuzungumza ile ana kwa ana, sisi kwa sisi, wakati
Mm. Ana kwa ana, eh.
Ya kuzungumza alikuwa ni mengi, alikuwa bado
huo tutakuja ku
Mengi
mambo ya elimu hapa.
ndio.
Mwaka huu tunaanzisha sekondari ya Gua,
ya elimu.
Eh.
Okay.
tunaanzisha sekondari ya Kaloleni. Nampongeza mkuu wetu wa wilaya, amefanya kazi kubwa sana, anasimamia sekondari ya Kaloleni pale Mkwajuni pale.
Mm. Mm.
Mji umekuwa, watu ni wengi. Kwa hiyo tumeamua kuongeza sekondari badala ya Maweni na sasa
Mm.
Mm.
tunajenga sekondari ya Maweni.
Watu wanazaliana kweli kweli pale.
Watu wana of course, yeah.
Mm.
Na kama nilivyosema kule Gua,
Safi sana. Ndio.
Mm.
juzi mheshimiwa diwani wa Gua Bwana Isaya tulikuwa naye kwenye kikao cha kutangaza matokeo pale mkoani.
Ndio.
Tumemuomba afisa elimu wa mkoa atufungulie sekondari ya Gua. Amekubali. Wanafunzi waliofaulu wala 42 shule ya msingi Some, Kakoma na Gua na Mandajuu wote watasoma sasa, watasoma Gua, sio Kapalala tena.
Mm.